Karibu msikilizaji katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Because of Love, kwa sababu ya upendo. Katika sehemu ya 10 tulikuwa tumeishia pale ambapo Lewis alikuwa na bibi Catherine, akamepigiwa simu na Domitila. Akawa anaogopa kupokea, lakini Catherine akamwambia kwamba wala usijali Lewis, pokea tu. Catherine alimwambia Lewis baada ya kumuona akiwa na wasiwasi kupokea. Ilibidi tu Lewis apokee simu kisha akawa ametega sikio. Yes. Ongea tu na kusikiliza Domi. Appointment na mimi saa ngapi? Hapana Domi, siku ya leo na huo muda sitoweza, kuna mahali naenda. Domi, mbona kwa hivyo sasa? Halo, halo, halo. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Lewis akiwa anamjibu Domitila kwenye simu. Sauti ya Domitila haikuweza kusikika ila Lewis tu ndo alikuwa anasikika. Maongezi yao yaliisha baada ya Domitila kukata simu kabla Lewis hajamaliza kuongea. Yote kwa yote kilichoongelewa hapo ni kwamba Domitila alikuwa anamtaka Lewis waonane baadaye ya siku ile. Namba zaidi kwenye muda ule ule ambao Catherine aliomba waende matembezi. Lewis alibaki njia panda kwani alitambua kwamba tayari Domitila alishatambua siri yake juu ya kurejea kwa kumbukumbu zake na pia alitambua kwamba alifanya mauaji ya James. Mtaalamu alijikuta anabaki njia panda, sijui kipi cha kufanya, atoke out na Catherine au Domitila. Catherine akamtazama Lewis na kugundua kile ambacho alikuwa anakiwaza. Ilibidi tu amshike bega na kumwambia, Lewis, usijali sana kuhusu mimi hapa. Nenda kwa Domi kwanza. Mimi hapa najua kwamba Domi ndo mapenzi yako ya kwanza kabisa baba. Nenda kamsikilize kwanza Domi, alafu kama muda utatosha basi utanipigia na mimi ili tutoke out japo dina tu. Kwa huru na Domi baba. Catherine alizungumza kauli hiyo kwa sauti ya upole na unyenyekevu, huku machozi kwa mbali yakimlengalenga. Kwa namna fulani Catherine ilimbidi tu akubali kuwa alimpenda mwanaume wa mtu japo haikuwa dhamira yake. Ni vile tu moyo wake ulitokea kumpenda Lewis licha ya kujaribu kuzuia tangu siku ya kwanza walipokuwa wamekutana. Lewis akaelewa vyema hisia za mtoto wa kike, hivyo alimkumbatia tu bila kuzungumza chochote kile. This is because of love, naambiwa. Hii ni sehemu ya 11, tunaendelea msikilizaji, mtunzi akiwa ni Herdi Souza, mwite Silent Killer ukipenda. Director wenu ni kwenye mic hapa kutoka Simulizi Mix na kuwa na kujuza nini hasa kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli itwayo Because of Love. Ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere International Airport jijini Dar es Salaam, alionekanika Saddam akiwa miongoni mwa watu waliokuwa na wasili kutoka nje ya nchi. Kama alivyokuwa amesema Catherine katika ripoti yake ya upelelezi, ndivyo ilivyokuwa. Saddam aliwasili majira ya saa 8 mchana akiwa na kijana mwingine wa kiume. Kijana huyo alikuwa ni mtu aliyekuwa amejenga kimwili kimazoezi. Ashir alienda mwenyewe uwanja wa ndege kumpokea Saddam, kwani ndo mtu pekee ambaye alikuwa anamtegemea ili aendelee kuishi. Tayari hisi muuaji alikuwa anaipigia hesabu roho yake, hivyo ujio wa Saddam ungeweza kumpa ulinzi. Ni bora umerudi ndugu yangu. Yaani hivi vifo vinavyoendelea hapa kwa watu wetu vinaninyima kabisa amani moyoni. Mbaya zaidi muuaji hatumjui ni nani, maana maadui tulionao ni wengi sana. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Asheli kwenda kwa Saddam wakiwa hapo kwenye gari kutokea uwanja wa ndege. Unajua nini Mr. Asheli? Hivi ni kweli humjui muuaji? Saddam akauliza. Simjui kabisa kwa mauaji yanafanyika usiku na mbaya zaidi hakuna ushahidi unaoachwa kwenye eneo la tukio. Ni wazi kabisa muuaji ni professional killer. Sikiliza Mr. Asheli, vitu vingine vinahitaji akili tu kuweza kufikiria kwa kina then unapata majibu. Hivi ulishawahi kuwaza kwa kina kuhusu mdogo wako tangu aliporejea kutoka kuzimu? Mdogo wangu yupi? Lewis au? Ya, huyo huyo. Hapana, sijawahi. Sijawaza kabisa, lakini yeye hawezi kuwa ni muuaji maana hana skills zote zile za kigaidi, alafu hakumbuki chochote kile kama sisi ndio ni maadui zake. Hilo tatizo Mr. Asheli. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba yule dogo hakumbuki chochote kile. Una uhakika gani kama kumbukumbu zake hazijarudi? Okay, ngoja tufike maskani, kuna kijana ambaye nilikuwa nimemtuma afanye uchunguzi wa kina kuhusu hili. Tayari ameshaniambia amemjua muuaji na mpaka ngome yao anaifahamu. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Asher na Saddam. Maneno ya Saddam juu ya Lewis alimshtua sana Asher. Alianza kutafakari kwa kina mienendo ya Lewis na kujikuta akiwa anapata hisia kwamba Lewis alikuwa anaigiza kupoteza kumbukumbu. Baada ya mwendo wa lisali 1.5 alifanikiwa kufika kwenye lile jengo lao lililokuwa liko mafichoni nje kidogo ya jiji. Walipofika waliwakuta vijana watano tu ambao walikuwa wamesalia baada ya wengine kuuawa. Wote kwa pamoja waliketi kwenye viti kwa ajili ya kuzungumza kuhusu vita bila kupoteza muda. Jongwe, hebu tupe ripoti ya uchunguzi wako, Saddam alimwambia mmoja kati ya wale vijana watatu waliokuwa wamesalia. Bosi, nimefanya uchunguzi wa kina na hatimaye nimemtambua muuaji na nikajua mpaka kempo yao. Muuaji sio mmoja bali ni kikundi cha watu watatu kinachoundwa na Mr. Kantangayo, Catherine pamoja na Lewis. What? Lewis? Ashara akauliza kwa mshangao sana. Ya. Ni yule mdogo wako.
Tulikuwa tumemteka kipindi kile. Jongo akamjibu Asheri, Mr. Asheri, ni wazi kabisa Lewis anapambana kulipiza kisasi. Kama anapambana kulipiza kisasi maana yake ni kwamba anakumbuka kila kitu kuhusu sisi. Na ndio maana nilikuuliza Mr. Asheri, una uhakika Lewis amepoteza kumbukumbu zake? Yaani huyo dogo alikuwa anawamaliza kimya kimya bila kujua. Sadam akaongea. Nilikuwa mjinga kumwamini sana yule dogo. Naona kabisa alishanichimbia kaburi ili anizike. Sasa kwenye hilo kaburi ataingia mwenyewe. Kwa hiyo tunafanyaje sasa kwa hiyo jamani? Asheri akauliza. Kwa sasa hivi vita imeshakuwa kubwa, hivyo hatuna muda wa kuweza kusubiri, maana tutawavamia tu. Itabidi sisi ndo ambao tufanye uvamizi ili tuwapige kiurahisi. Uzuri ni kwamba kambi yao tunaijua tayari, hivyo haitupi shida. Leo usiku tutaenda kuanza kuua kila kiumbe kilichopo kwenye hiyo kambi yao. Lakini pia bwana Asheri, nataka kujua hivi Lewis anaishi kwenu wapi? Bado anaishi nyumbani. Safi. Huyo dogo nitakuja kumua mimi mwenyewe chumbani kwake leo usiku. Vijana, jiandaeni kwa ajili ya mapambano. Sadamu aliongea kwa na kunywa mvinyo kwenye glasi. Okay. Ngoja niwache mkijiandaa kwa ajili ya uvamizi. Mimi nawahi kwenye msiba wa kijana wangu James, maana sijaonekanika kabisa tangu asubuhi. Asheri alizungumza kauli hiyo kisha kama ameinuka na kuondoka. Mnamo majira ya saa 10 jioni, Lewis aliamua kutii wito wa mwanadada Domitila. Domitila alimpakiza Lewis kwenye gari kisha akawa ameendesha kuelekea mara ambapo Lewis hakupajua. Lewis alihoji walikuwa naenda wapi, lakini Domitila hakumjibu Lewis. Hakuwa na mashaka mtoto wa kike, hivyo alitulia tu na kusubiri kuona mwisho wa ile safari. Njia nzima hakuna mtu aliyekuwa amemsemesha mwenzake. Safari ikaendelea mpaka akawa amefika pembezoni mwa jiji ambapo hakukuwa na makazi ya watu. Domitila alifunga breki kisha akamtaka Lewis atelemke kwenye gari. Lewis aliteremka bila hata wasiwasi na Domitila naye akatelemka. Lewis, naam, hebu tazama kule bondeni. Lewis alianza kutazama bondeni. Umeona nini? Nimeona uoto wa asili, yaani mimea na miti. Je, unaweza kuja kuishi huku peke yako kwa zaidi ya miezi 6? Hapana Domi, siwezi. Kwa nini huwezi? Kwa sababu hakuna makazi ya watu, hivyo nitakuwa niko mpweke kuishi peke yangu. Good. Sasa Levi, katika kipindi chote cha miezi zaidi ya 6 ulichokuwa uko mbali na mimi, maisha yangu yalikuwa yanafanana na maisha ya mtu anayeishi ndani ya ule msitu. Mimi hapa sikuwahi kabisa kuijua furaha tangu ile siku ambayo ulikuwa umeniacha na kunipa ahadi ya uongo kwamba utarudi. Nilikusubiri sana, lakini kwa bahati mbaya haukurudi. Nililia na Mungu wangu usiku na mchana kukuombea urudi, na hatimaye baada ya muda mrefu kupita, kilio changu kikajibiwa. Mungu alikurudisha tena Lewis. Lewis wangu, lakini kwa bahati mbaya ukasahau kabisa kuhusu moyo wangu. Sikutaka kuhukumu kwa kuwa nilijua hukumbuki chochote kile kuhusu maisha yako ya awali. Hapo nikaamua kuvuta subira na kujipa moyo kwamba siku ukirudisha kumbukumbu zako basi utarudi kwangu na kunipenda tena. Lewis, kwa nini lakini? Naomba niambie ukweli. Je, ukumbuke chochote kile kuhusu maisha yako ya awali? Domitila alimuuliza Lewis swali ambalo likamfanya avute pumzi ndefu sana. Lewis, mbona upo kimya? Naomba unijibu tafadhali. Domie, mimi hapa sikumbuki chochote. Na kwa nini umemuua James kama ukumbuki chochote kile? Sikiliza Lewis. Maongezi yako yote na James jana usiku niliyasikia na kuyaelewa kwa kina sana. Hasa kama nielewa kwa nini unaniuliza tena. Nataka kujua tu kitu kimoja kutoka kwa Lewis. Hivi ni kwamba unipendi ndio maana unaigiza kupoteza kumbukumbu mpaka mbele yangu mimi, au unataka kumaliza kisasi chako kwanza ndio maana unaigiza kwamba unipendi? Domi, huu sio muda sahihi kwanza kujadili kuhusu hayo. Naomba turudi nyumbani. Hilo swala tulizungumza tu siku nyingine. Lewis, ukweli ni kwamba kwa sasa hivi maisha yangu hayana thamani tena hapa duniani. Nahisi kabisa nishapoteza kile ambacho nilichokuwa nakihitaji kwenye maisha yangu. Kwa sasa hivi nimechoka kuishi haya maisha, hivyo bora nife tu. Ukweli wa moyo wako ndo ambao umekamatia pumzi yangu Lewis. Nipo tayari kujirusha kwenye hili korongo kama utaendelea kunificha. Niambie ukweli Lewis. Je, unanipenda au unipendi? Kwa mara nyingine tena Lewis alijikuta akishusha pumzi ndefu kufuatia kauli ya Domitila. Mtaalamu akajikuta anadondosha machozi bila hata kutarajia. Domi, nitaukosea heshima moyo wangu endapo kama nikisema sikumbuki kama niliwahi kukupenda wewe. Na pia nitakosea heshima moyo wangu endapo kama nitasema sikupendi. Kwa sababu ya mapenzi, nilijikuta nikiwa naingia kwenye vita kubwa dhidi ya kakaangu Asheri. Asheri na watu wake waliniingiza kwenye mtego. Waliniteka na kunipiga mpaka walipokuwa wamehakikisha kama pumzi yangu imekata. Walijua tayari nimeshakufa, na hata mimi mwenyewe nilijua hivyo kwamba nimekufa. Walichukua mwili wangu na kuweka ndani ya pipa kisha wakawa wamenitupa baharini. Domie, ile siku nilipokuwa naelea juu ya maji, nilielea na kumbukumbu za mapenzi yetu. Nilihisi kukosea sana Domi wangu kwa kushindwa kutimiza ahadi yangu ya kurudi kwako ndani ya muda mfupi tu kama nilivyokuwa nimekuahidi.
Sijui nilikuwa nimetumia siku ngapi kuelea baharini, lakini mawimbi ya bahari yalinisafirisha mpaka kwenye fukwe za nchi jirani ya Msumbiji. Huko ndiko ambako nilipookotwa na kusaidiwa na yule Catherine pamoja na mjomba wake. Ni Mungu mwenyewe tu ndo ambaye aliamua kunitunuku uhai mja wake, lakini kiukweli kabisa mimi nilishakufa. Mpaka nilipokuwa nimekuja kuzinduka, nilikuwa sikumbuki chochote kile kuhusu maisha yangu ya awali. Kumbukumbu zangu zote zikashapotea, hivyo nilianza maisha mapya. Hata nilipokuja kukutana na Mr. Kantangayo sikuweza kumkumbuka kabisa, na yeye pia alijifanya kwamba nijui kwa japo lengo lake alikuwa baya. Alinichukua na kunipa mkataba wa kazi kwenye kampuni yake ya vipodozi, na kipindi chote hicho nilikuwa sikumbuki chochote kile. Mpaka nilipofika hapa Dar es Salaam bado nilikuwa sikumbuki chochote. Kumbukumbu zangu zimerudi siku za hivi karibuni nilipokuwa nimetekwa tena na watu wa Ashel. Walifanya jaribio la kuniua kwa kunipa kipigo kitakatifu. Kwa mara nyingine tena Catherine akajitokeza na kunusuru maisha yangu mikononi mwa watu wa Ashel. Kipigo nilichopewa kilinifanya nipoteze fahamu na usiku mzima nilianza kuweweseka kwa kuota njozi zote za matukio yote yaliyonitokea kwenye maisha yangu tangu nilipokuwa mdogo mpaka kufikia pale. Hapo sasa nikawa nimeweza kukumbuka kila kitu kilichotokea kwenye maisha yangu. Ilibidi niendelee tu kuzuga kwamba sikumbuki chochote kile ili kulipiza kisasi kwa maadui zangu. Huo ndio ukweli Domi. Domitila alijikuta akiwa anatetemeka kwa uchungu baada ya kujua hadithi ya maisha aliyopitia Lewis katika kipindi chote alichopotea. Mtoto kike alijikuta akiwa anapata uchungu baada ya kujua Asheri ndo alikuwa nyuma ya maovu yote yaliyokuwa yanamkuta Lewis. Kumbe mtu ambaye alimwamini kama mfariji wake ndo mtu ambaye alikuwa amemtengenezea huzuni aliyokuwa nayo. Domitila alijikuta akiwa anamkumbatia Lewis huku akiwa analia kama mtoto. Rewie, hebu naomba unisamehe mimi kipenzi changu. Najua matatizo yote yamekukuta kwa sababu yangu mimi. Lakini nakuhakikishia kwamba Asheri lazima alipe damu yote iliyomwagika katika mwili wako. Lazima alipe pia maumivu yote niliyoyapata mimi kwa kipindi chote ambacho nilichokuwa niko mbali na wewe. Sikiliza Domi, hii vita imeshafikia pabaya sana. Hivyo naomba ukae mbali kwa usalama wa maisha yako. Hii ni vita baina ya ndugu, hivyo nitaimaliza mwenyewe tu na kakaangu. Hapana, siwezi kukaa mbali na hii vita ise. Hii vita inanihusu sana kwa kuwa kitovu chake ni mimi. Asheri amenikosea sana hisia zangu, hivyo siwezi kumwacha salama. Lazima nihakikishe kwamba napata maumivu kama niliyokuwa nimeyapata mimi na wewe. Domi, abe, naomba turudi ndani ya jiji. Lewis, lakini bado si unanipenda eti? Domi, huu sio muda wa kuzungumza haya masuala. Kwa sasa hivi nina vita kubwa sana ya kupambana, hivyo sihitaji kujadili mapenzi. Lewis, naomba unijibu swali langu. Unanipenda mimi au Catherine? Domitila ikamshtua sana Lewis. Lewis akamtazama Domitila kisha akamwambia, Domi, kwani wewe bado unanipenda? Ndio, nakupenda. Nakupenda sana Lewis wangu. Na vipi kuhusu Asheri? Asheri si mpenzi wako pia? Hivi Domi, uliwezaje kunikatia tamaa kirahisi na kumpenda Asheri kama kweli imani yako ilikuwa ni kubwa sana kwangu? Lewis, niliambiwa kwamba umekufa baba. Licha ya kuambiwa, nilipewa barua yenye mwandiko na saini yako ikiwa inanithibitishia kwamba dakika chache zijazo ungelikuwa ni marehemu. Unadhani kwamba mimi ningefanya nini Lewis? Ningefanya nini mimi? Ningewezaje kuishi mpweke katika kipindi chote hiko? Nilijikuta tunampenda Asheri kwa kuwa alikuwa ni mfariji wangu katika kipindi kigumu nilichokuwa napitia. Lakini Domi, umesahau nilikuambiaga nini ikitokea siku nikawa nimetoweka kwenye mazingira ya utatanishi? Hebu kumbuka vizuri Domi. Kumbuka pia siku ya mwisho tulipokuwa tunaachana pale hotelini nilikwambia nini? Domitila alianza kutazama anga huku akijaribu kuvuta hisia kurudisha kumbukumbu zake nyuma. Ni hivi mamangu, kama ikitokea siku nimetoweka katika mazingira ya utatanishi na sipo tena karibu yako, basi usinikatie tamaa. Endelea kusubiri mpaka pale nitakaporudi. Baba, unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona kama sikuelewi hivi? Unajua nini Domi? Mimi na wewe tunajua jana na leo, lakini kesho ni fumbo. Jana na leo nipo karibu yako, lakini kesho huenda tukawa tuko mbalimbali. Sitaki kuzungumza sana katika hili, lakini nakuomba sana Domi, kama siku moja sitokuwa karibu yako basi nisubiri, haijalishi kwamba itachukua muda gani. Usiache kunisubiri, labda tu iwe nimekufa na uwe umenishuhudia mwili wangu au kunizika kabisa kwa mikono yako. Lewis, mimi sitaki itokee hivyo baba. Naamini kabisa Mungu wetu ni mwema, kamwe hawezi kukupeleka mbali na upeo wa macho yangu. Nimekuzoea sana Lewis. Unadhani kwamba nitaweza kuishi mbali na wewe? Kila siku nitamwomba Mungu ili lisitokee hilo. Lakini naomba nikuhakikishie tu mpenzi wangu, hata kama ikitokea basi sitaweza kusahau ombi lako. Nitakusubiri mpaka siku utakapokurudi kwangu. Haijalishi muda gani nitachukua, kama nitaendelea kuwa hai basi nitakusubiri baba. Indeed, I will wait for you no matter how long it takes. Domi, nakusikiliza baba. Nakupenda sana Domi. Zingatia sana kila neno nilokuwa nimelisema kwako. Ninayosema jana maana kwa kuwa hakuna anayejua kesho, na anayeipanga ni Labana.
ila ameficha ni confidential. Ukisali basi omba sana, maana rafiki wa jana ndo adui mkubwa wa kesho. Hiyo ilikuwa ni kumbukumbu fupi ya Domitila akiwa anakumbuka maongezi yake na Lewis katika kipindi cha nyuma. Hakuishia hapo tu, alikumbuka pia ile siku ya mwisho alipokuwa ameachana hotelini baada ya kuvishana pete ya uchumba. Usijali kipenzi changu, nitarudi salama, hivyo kuwa na amani kabisa. Naenda kumkomboa mzee, nitahakikisha kwamba nampata kisha narejea kwako mpenzi wangu. Lazima nitarudi mpenzi wangu. Si unajua kwamba nakupenda sana. Na kuomba tu uwe mvumilivu na unisubiri mpaka pale nitakaporejea. Haijalishi ni muda gani utachukua, lakini nisubiri mama, nitarudi. Naomba unisamehe kwa kushindwa kufurahia na wewe kwenye siku yetu hii muhimu sana. Nakupenda sana Domitila, lakini hata babangu pia ana sehemu yake ndani ya moyo wangu. Naomba usichoke kunisubiria mpenzi wangu. Baada ya kuvuta kumbukumbu hizo, Domitila alijikuta akiwa ananyong'onyea kwa kujiona msaliti mbele ya Lewis. Mtoto wa kike alipiga magoti na kuanza kuomba msamaha huku akiwa analia kama mtoto. Lewis, naomba unisamehe baba. Nisamehe, mimi nimekosea sana. Naomba turudishe penzi letu kama zamani baba. Lewis alimuinua Domitila pale chini kisha wakawa wameanza kutazamana huku wakiwa wamesimama. Mwanaume hakutoa leso mfukoni bali alitumia viganja vyake vya mikono kumfuta machozi mtoto wa kike kuonesha ni jinsi gani alikuwa anamthamini. Domie, hili sio tatizo la kuzuia upendo wangu kwako. Tatizo ni kwamba nilipopoteza kumbukumbu nilisahau kabisa maisha yangu ya awali pamoja na upendo wangu kwako. Nilijikuta nikiwa naanza maisha mapya nikiwa karibu na Catherine. Tuliishi kama marafiki bila kujua kama urafiki ni chanzo cha mapenzi kwa watu wenye hisia zinazofanana. Taratibu kabisa moyo wangu ulijikuta nazama kwenye kina cha mapenzi na Catherine. Ukweli ni kwamba mimi na Catherine ni wapenzi. Maneno ya Lewis aliuchoma sana moyo wa Domitila na kumfanya akose nguvu ya kuendelea kusimama. Nguvu za miguu zilimuishia, hivyo akawa amekaa chini bila kutarajia. Kama si jepesi na machozi yalimtilika mtoto wa kike. Kwa sura ya huzuni alimtazama Lewis kisha akamuuliza kwa sauti ya upole, Lewis, kwa hiyo mimi hapa mimi. Unipendi tena? Unipendi tena si eti baba? Ina maana kwamba zile ahadi zote tulizokuwa tunapanga ndo zinafikia tamati hapa? Si eti eh? Lakini nitawezaje kuishi mimi jamani? Hebu nione huruma basi babangu eh. Domitila lilia aise. Lewis alijikuta akiwa anashindwa kuzuia machozi yasimtilike kutoka kwenye mboni za macho yake. Kwa kiasi kikubwa aliguswa sana na moyo wa mtoto wa kike. Machozi ya Domitila yalimfanya akumbuke kipindi cha furaha alichokuwa anapitia kwenye mahusiano ya hapo awali. Lewis alikumbuka ni jinsi gani mtoto wa kike alivyokuwa anaonyesha upendo na kujitoa kwa ajili yake. Alikumbuka pia namna alivyokuwa amefanikiwa kujenga upendo wa dhati. Ni dhahiri kabisa Lewis alikiri moyoni kwamba Domitila alikuwa anampenda sana, na ndio maana alikubali kugombana hata na wazazi wake kisa yeye. Lakini pia alikumbuka hata yeye alikuwa anampenda sana Domitila kuliko kitu chochote kile. Mtaalamu alijikuta akiwa anapata wakati mgumu sana kila alipokuwa anavuta taswira ya Catherine pia. Japo waliishi kwa kipindi kifupi, lakini mtoto wa kike alifanikiwa kuonesha upendo wa dhati kwa Lewis na kumteka mazima kwenye moyo wake. Lewis hakujua hatima ya mwisho kabisa ya mapenzi yake ni nini. Kwa wakati ule vyumba vitatu vya moyo wake ulikuwa na jina la Catherine, huku chumba kimoja kilichokuwa kimebakia kilikuwa na jina la Domitila. Kumbukumbu za nyuma zilimsuta kila alipokuwa anataka kumkana Domitila. Ulimi wake haukuwa na nguvu ya kumtamkia neno Domi kwamba sikupendi. Alichokifanya Lewis kwa wakati ule ni kumuinua chini mtoto wa kike, kisha alimkumbatia kwa kimpapasa mgongoni kwa kumfariji. Domie, sasa nifanye nini mimi? Nadhani hiki ndo kipindi kigumu zaidi kuwahi kutokea katika maisha yangu. Sasa mimi hapa nifanye nini Domi? Lewis alizungumza maneno hayo huku akiwa anatokwa na machozi. Nyie, ungekuwa wewe ndo Lewis hapo ungebaki na nani eti? Domi au Kathy? Yupi anastahili kubaki na Lewis? Dondosha comment yako hapo chini msikilizaji, wakati tunaendelea kufuatilia simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina ni Kwa Sababu ya Upendo. It is because of love brother. Bana, tunaendelea. Unaambiwa kwamba upande wa pili nyumbani kwa wazazi wake James, watu walikusanyika kwa ajili ya kusikiliza taratibu za mazishi ya kijana James. Majonzi yalitawala kwa ndugu jamaa na marafiki wa James. Minong'ono ya chini chini kasikika ikisema marehemu James aliuawa na bosi wake ambaye ni Asheri. Kabla umauti haujamfika, James aliacha barua ikisema kwamba ametishiwa maisha na bosi wake, hivyo endapo kama akifa basi bosi wake atakuwa amehusika. Mpaka kufikia majira saa 11 jioni juu ya alama, watu wote waliokuwa wamehudhuria pale msibani walitangaziwa kwamba mazishi yatafanywa siku inayofuata mnamo majira ya saa 4 asubuhi. Muda ule gari moja ya kifahari ikawasili pale msibani. Aliteremka Asheri ndani ya gari kisha akawa amepiga hatua kwenda kusalimia ndugu wa marehemu. Ghafla alivamiwa na kuanza kupigwa ngumi na mmoja kati ya ndugu wa marehemu. Watu walijitokeza na kuzuia ule mzozo. Yule jamaa alianza kumtukana Asheri huku akisema ni lazima amuue ili kulipiza kisasi cha ndugu yake. Hapo sasa Asheri alishangaa.
Akashangaa kumsikia yule jamaa akiwa anamshutumu kuhusika na kifo cha James. Kabla hajahoji chochote kile, ghafla polisi wakawa wamefika eneo lile. Mr. Sheri, sisi maafisa wa polisi kutoka kituo cha Utopolo. Kuanzia sasa hivi upo chini ya ulinzi kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya kijana wako James. What? Mauaji ya kijana wako James? No, no, no. Hebu kuweni serious basi. Mimi nawezaje kumuua James? Mr. Shelley, hatupo hapa kwa ajili ya kusikiliza maelezo yako. Twende kituoni, utaenda kutoa maelezo kwako. Okay, nitakuja mwenyewe kituoni kwa gari langu. Mr. tusamehe, sisi tunakuchukua ukiwa kama mtuhumiwa. Hatuwezi kukupa uhuru unaotaka wewe. Tupatie funguo gari yako, nitakufuata huko kituoni. Asheli aliwekwa chini ya ulinzi na kupelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya kujibu shutuma za mauaji ya kijana wake James. Lewis na Domitila walifanikiwa kurejea ndani ya jiji mara baada ya kuhitimisha mazungumzo yao. Wakiwa ndani ya gari wakiendelea kukatiza mitaa ya jiji, kila mtu alikaa kimya kutafakari jambo lake kichwani. Ni kama vile hakuna ambaye alikuwa anajua hatima yake kwenye moyo wa mwenzake. Domi ndo alikuwa ni dereva huku Lewis akiwa ni abiria. Naomba usimamishe gari. Unataka kufanya nini Lewis? Nataka kushuka hapa. Du, mbona mbali na kwenu? Mimi nataka nikupeleke mpaka kwenu. Hapana Domi. Siende nyumbani kwa muda huu. Unaenda wapi? Au una appointment na mtu? Ya, kuna mtu nataka kuonana naye. Ni Catherine eh? Eti baba, ni Cathy. Lewis aliganda kidogo asijue kipi cha kujibu. Swali la Domitila ndo lilikuwa ni jibu sahihi kabisa. Kilichokuwa kimebaki ni Lewis kumwambia Domi apigie mstari. Lakini mtaalamu alijua kama atamwambia ukweli mtoto wa kike basi angemuumiza sana roho. Ilibidi tu aseme uongo kwa faida ya moyo wa Domitila. Mbona ujibu baba? Ni Cathy ndo ambaye unaenda kuonana naye? Domitila aliuliza kwa mara nyingine. Hapana, sio yeye. Ni Mr. Katangayo. Lewis akajibu. Domitila alikanyaga breki na kusimamisha gari kando ya barabara. Rewie, expression ya macho yako inakinzana na maneno uliyokuwa unazungumza. Anyway, unaweza kuteremka baba. Lewis alivuta mkanda wa gari kisha kama ameinua mkono wake na kufungua mlango wa gari. Kabla hajafungua alivutwa na mtoto wa kike kisha akapigwa busu moja takatifu lenye rangi zote za mahaba. Lewis akabaki ameganda maana hisia zilimpeleka mbali, akakumbuka enzi hizo wakati penzi lao na Domitila likiwa linachanua. Lewis, sikulaumu kwa chochote kile wala sina ninachokudai. Kunipenda au kuto kunipenda ndio chaguo lako. Kitu pekee ambacho ninachokijua mimi ni kwamba nakupenda. Wewe kama unipendi tafadhali usinizuie mimi kukupenda. Furaha yangu mimi ni kukupenda tu wewe hata usiponipenda mimi. Wakati mwingine upendo wa upande mmoja ni upendo pia. Nakutakia jioni njema and take care bye bye. Domitila alifungulia mlango Lewis ili atelemke kwenye gari. Lewis akatelemka kwenye gari kinyonge sana maana maneno ya Domitila alimuingia vilivyo. Domitila aliwasha gari na kuondoka huku Lewis akiwa anamsindikiza kwa macho. Baada ya dakika moja kupita, Lewis akawa ametoa simu yake kisha akampigia Catherine. Simu iliita, hazikupita sekunde nyingi kapokelewa. Catherine, where are you now my dear? Akimaanisha kwamba uko wapi mpenzi wangu muda huu? Home. Akimaanisha nyumbani. Doing what? Akimaanisha unafanya nini? I'm just chilling, nothing else. Akimaanisha kwamba nimetulia tu, hakuna kingine chochote tunafanya. Okay, I'm free now. Let's have dinner. Akimaanisha kwamba sawa, niko huru sasa. Hebu tupate chakula cha jioni pamoja. Okay, and how about Domi? Where is she? Akimaanisha kwamba na vipi kuhusu Domi, yuko wapi? Swali la Catherine likamfanya Lewis akae kimya kwa sekunde kadhaa. Lewi, why silence? Akimaanisha kwamba Lewi, kwa nini uko kimya? Oh, kumbe niuliza. Hebu rudia tena swali lako. Unajizima data sio? Okay, Domi mwacha wapi? Si ulikuwa naye? Yeah, nilikuwa naye ila amerudi kwao maana mazungumzo yetu yameshakwisha. Oh, kumbe. Basi sawa. Okay, jiandae basi kuta pale Happy Anniversary Hotel na kuwa nakusubiri. Lewi, mimi hapa sijisikii vizuri muda huu. Naomba appointment yetu tuivunje mpaka siku nyingine dear. Catherine, please usifanye hivyo my dear. Hii appointment ni muhimu sana kwetu siku ya leo. Na surprise kubwa sana kwa ajili yako. Kama hutofika basi sawa, lakini itambua kuanzia majira ya saa 3 kamili nitakuwa pale Happy Anniversary Hotel nikiwa nakusubiria wewe. Leo akakata simu kisha kama impigia Dennis simu iliita kwa takriban sekunde 30 na hatimaye imepokelewa. Wa Dennis, ambie boss. Oya. Wewe jamaa mara ngapi nakuambia usiniite boss wewe? Ah, tatizo lishazoea boss wangu. Anyway, tuachane nayo. Nahitaji kupata keki bomba kabisa ya birthday. Nahitaji kufanyiwa delivery muda huu huu yani. Ni hilo tu boss, hakuna jingine. Ni hilo tu. Ah, basi kama ni hilo limekwisha boss. Kuna rafiki yangu anaitwa Mr. IG, ngoja basi nimcheki hapa, atatupa namba za simu za Nomi Bakings kisha tutafanya booking muda huu tu yani. Dennis, una uhakika watu wana keki nzuri na unaweza kufanya delivery usiku? Na hakika bosi, Nomi's Baking ni miongoni mwa brandi kubwa zinazotengeneza keki bora za sherehe hapa nchini. Lakini pia hata delivery zao ni za uhakika, unaweza ukaagiza mzigo wako muda wote tunakokufikia.
Okay, basi hebu fanya mpango nipate keki haraka sana iwezekanavyo. Ni keki ya birthday na kuna maelekezo ambayo nakutumia hapa kwenye message. Nataka achore kwenye hiyo keki. Sababu bosi wangu nakuelewaga sana ujue. Ni zamu yetu sasa kuweza kufurahi wakati wenzetu wakiwa wanawaza mazishi. Hivi unajua kwamba Asheli amechukuliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji ya James? Naelewa kila kitu na sasa hivi tayari ameshaachiwa kwa dhamana. Oya, sikiliza sasa. Hayo ya kutekana tekana na kuuana sisi hayatuhusu. Hebu fanya kilichokuagiza kwanza. Okay boss, nimekuelewa. Nisubirie dakika 0 tu hapa na nitakupa mrejesho. Basi bwana, mnamo majira ya saa 3 usiku Catherine anafika kwenye maeneo ya Happy Anniversary Hotel akiwa na gari lake. Baada ya kufika alichukua simu yake kisha akamtumia message Lewis. Nipo kwenye parking hapa hotelini. Catherine akamtumia Lewis ujumbe huo kisha akamsubiri jibu. Hazikupita sekunde nyingi ujumbe ulijibiwa. Okay, nakuja kukufuata hapo, nisubiri. Ulikuwa ni ujumbe uliokuwa umetoka kwa Lewis. Baada ya dakika 2 kupita, Lewis alikuwa ameshafika kwenye parking ya magari na kumkuta Catherine. Alimkumbatia kisha akawa amemshika mkono na kuingia naye ndani. Walipofika ndani walipanda kwenye lift kuelekea juu gorofani. Walipofika kwenye floor ya 3 ya gorofa waliteremka kwenye lift. Walianza kupiga hatua na katiza vyumba tofauti tofauti kwenye ile hoteli. Catherine alishangaa kuona wamezipita meza za vyakula na kuelekea kwenye vyumba vya kulala. Lewis, kwani umechukua chumba? Ya, nimechukua. Kwa nini? Kwa sababu ya kupata uhuru wa kufanya jambo letu. Jambo letu? Jambo gani hilo? Surprise. Ilibidi Catherine atulie na kusubiri kuona hiyo surprise iliyoandaliwa na Lewis. Walitembea mpaka kwenye mlango wa chumba nambari SK97. Walipofika mlangoni, Lewis alimtaka Catherine afumbe macho na asifumbue mpaka atakapomruhusu. Lewis alifungua mlango kisha akawa amesimama nyuma ya Catherine na kumuongoza njia huku akiwa amemziba uso kwa viganja vya mikono yake. Taratibu alianza kutembea huku akiwa anaingia ndani ya chumba. Walipofika ndani, Lewis akawa amemwachia uso Catherine kisha akamwambia, "Open your eyes," akimaanisha kwamba fumbua macho yako. Catherine alifumbua macho yake na kutazama mbele yake. Aisee, mtoto wa kike hakuamini macho yake kwa kile alichokiona. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you dear Kathy, happy birthday to you. Aisee, Catherine hakuamini kabisa kama angekutana na surprise namna ile. Majukumu ya kazi na purukushani za hapa na pale zilimfanya asahau kabisa kama yeye ile siku ilikuwa ni mfanano wa kuzaliwa ilikuwa imefika. Thank you my dear Lewis, thank you Lewi. Hii ni kubwa sana kwangu Lewis. Hii ni zaidi ya surprise kwangu Eli. Lakini umejuaje kwamba leo ni birthday yangu wakati hujawahi kuniuliza wala sijawahi kuambia? Catherine, kujua siku zako muhimu ni wajibu wangu mimi, haijalishi kwamba umeniambia au hujaniambia. Happy birthday kipenzi changu. Erie, hii ni kubwa sana kwangu mie. Mimi hapa nasema tu asante sana baba. Yaani wewe hapo unanipaga stress yani, alafu wewe tunajua namna ya kuweza kuzituliza. Hii ndio sababu ya mimi hapa kukupenda wewe. Nakupenda sana Lewis, nakupenda sana Eli wangu. Catherine alishindwa kuficha hisia zake kwa mtaalamu. Alimkumbatia kisha kama mganda mdomoni kwa busu moja takatifu lenye rangi zote za mahaba. Ilikuwa ni siku ya birthday ya mrembo Catherine. Mezani kulikuwa kuna keki maridhawa kabisa ambayo ilikuwa imenyoka kwa marefu na mapana kutoka Nomi's Baking, Home of Celebrate and Sweet Cakes. Bana, juu ya keki kulikuwa kuna necklace yenye rangi ya gold mahususi kabisa kwa ajili ya mwanadada Catherine. Lewis akaichukua ile necklace kisha akameifunga kwa utulivu kabisa kwenye shingo ya mtoto wa kike. Necklace hiyo ilikuwa imening'inia vyema kwenye kifua cha Catherine. Hapo sasa Lewis alizidi kumuona Catherine mrembo zaidi ya wanawake wote duniani. Catherine alikata kipande cha keki na kuweka mdomoni kwa Lewis kisha akasogeza mdomo wake na kuanza kula naye kwa staili ya mahaba. Lilipigwa bonge moja la romance hapo huku akiwa anasindikizwa na utamu wa ile keki zenye ladha isiyokuwa inasahaulika. Usiku ule Lewis na Catherine walilala kule hotelini kwa ajili ya kunogesha zaidi siku yao. Walizima kabisa simu kisha wakalala. Upande wa pili, Sadamu na watu wake walifanya msako mzito kumtafuta Lewis, Catherine na Mr. Kantangayo usiku ule ule. Kwa bahati nzuri siku hiyo Lewis hakulala nyumbani kwao. Wazee wa kazi chafu walifanya uvamizi nyumbani kwa Catherine lakini hawakukuta mtu. Walienda mpaka nyumbani kwa Mr. Kantangayo, walipuliza dawa ya usingizi na baadaye ilisikika milio tu ya risasi iliyopelekea huzuni kwa nani tena. Lakini yote hii ni because of love, naambiwa. Ni kwa sababu ya upendo tu na hakuna kitu kingine. Haya, tuangalie siku inayofuata. Mnamo majira ya saa 2 asubuhi Lewis na Catherine waliondoka pale hotelini na kurejea nyumbani kwa. Breki ya kwanza ilikuwa ni nyumbani kwa Catherine. Walipofika tu getini walikuta hali ya sintofahamu. Geti ilikuwa wazi wakati mwenyewe alikuwa amelifunga alipokuwa ametoka jana usiku. Walianza kuingia ndani kwa tahadhari kubwa sana. Walipofika tu walikuta uharibifu mkubwa wa vitu umefanyika ndani ya nyumba.
Vitu vya thamani kama vile television na vinginevyo vilikuwa vimevunjwa. Hapo sasa Catherine na Lewis walikuwa wamegundua kwamba kuna watu walikuwa wamefanya uvamizi usiku wa jana. Hawakuwa wezi, bado walikuwa ni magaidi ambao walikuwa na lengo la kufanya mauaji, na ndio maana hawakuiba, badala yake walifanya uharibifu tu. Kwa tahadhari kubwa sana Lewis na Catherine walianza kuchunguza huku na kule ili kuona kama kuna mhalifu yupo mle ndani. Walichunguza kila sehemu ya nyumba lakini hawakubahatika kumwona mtu yoyote. Catherine akaanza kupata wasiwasi juu ya usalama wa babake Mr. Kantangayo. Chapchap alivuta simu yake na kumpigia. Simu iliita bila kupokea. Mtoto wa kike hakuchoka, alipiga zaidi mara 5 hivi lakini simu haikupokelewa. Hapo sasa Catherine alizidi kupata mashaka na hofu ikaongezeka. Haikuwa kawaida kwa Mr. Kantangayo kushindwa kupokea simu ya binti yake kwa wakati. Rewi, nahisi babangu hayupo salama. Catherine akazungumza maneno hayo huku mapigo ya moyo wake yanamwenda kasi. Lewis akamtuliza Catherine kisha wakaanza safari kuelekea nyumbani kwa Mr. Kantangayo. Muda ule ule, ndani ya muda mfupi alifanikiwa kufika nyumbani kwa Mr. Kantangayo. Picha linaanza walipofika ndani ya geti, walikuta walinzi wa Mr. Kantangayo wamelala chini, pumzi zao zilikuwa zimekata. Tayari walishauawa kwa kupigwa risasi. Catherine na Lewis wakawa wameanza jitihada za kumtafuta Mr. Kantangayo lakini hawakumuona pale. Ilibidi wazame zaidi ndani na kuanza kukagua chumba kimoja baada ya kingine. Baada ya kutazama huku na kule, hatimaye Catherine aliweza kumwona babake akiwa na hali mbaya chini sakafuni. Majeraha yalionekanika kila sehemu ya mwili wa Mr. Kantangayo. Kutokana na kupoteza damu nyingi, Mr. Kantangayo alikuwa na dakika chache sana za kuvuta pumzi ya dunia. Pale chini alipokuwa alikuwa anapumua kwa tabu sana. Chapchapu Lewis alimbeba begani Mr. Kantangayo na kwenda naye kwenye gari kwa ajili ya kumwaisha hospitali. Lewis alikamata usukani wa gari huku Lewis akiwa na mgonjwa kwenye siti za nyuma. Safari ya kuelekea hospitali ilianza huku Lewis akikanyaga spidi mpaka mwisho. Baba, mimi hapa mwanao. Fumbua macho baba. Mimi hapa mwanao Catherine, naomba usife babangu. Catherine akaongea kwa uchungu akiwa anamlia babake. Mr. Kantangayo alifumbua macho yake kwa tabu sana kumtazama binti yake. Aliinua mkono wake uliokuwa na damu kisha akamshika shavu binti yake. Kathy, nisikilize kwa umakini mwanangu. Wewe ndio mwanangu wa pekee na ndio mrithi wa mali zangu zote. Lakini nakuomba usiwe na roho mbaya kiasi cha kushindwa kumfuta machozi mama yako mlezi aliyekuwa kule Kenya. Mr. Kantangayo aliongea kwa tabu sana maneno hayo huku machozi yakiwa yanamtiririka. Hapa na sema hivyo, huwezi kufa baba. Anko, huwezi kufa, tunakuaisha hospitali yangu. Lewis, najua binti yako anakupenda sana Lewis. Namwacha binti yangu kwenye mikono yako, hivyo naomba ufanye kila uwezavyo ili binti yangu awe na furaha. Kwa sasa hivi mnatakiwa kuitafuta amani ya kudumu kwenye maisha yenu. Njia pekee ya kuipata amani ni kuhakikisha kwamba mnawamaliza maadui zenu. Hakikisheni Saddam na Ashere wanakufa kwa namna yoyote ile. Huyo Saddam hakuna sheria inayoweza kumhukumu zaidi ya kifo. Lakini pia lile faili la ushahidi juu ya mauaji ya Mr. Molel tayari nimeshalifikisha kwenye mikono ya sheria, hivyo hakikisheni kwamba ushahidi anakuwa mikononi mwenu haraka sana iwezekanavyo. Hutaki kuzungumza mnao kukata tamaa anko. Hii vita tutapambana wote na tutashinda wote. Baba, huwezi kufa eti. Huwezi kufa babangu. Tayari tumeshafika hospitali baba. Haiwezi kusaidia. It is too late mwanangu. Ngoja nikwambie kitu mwanangu. Mama yako. Mr. Kantangayo alishindwa kumalizia kuzungumza jambo ambalo Catherine alikuwa na hamu ya kulisikia. Alishindwa kuzungumza baada ya kufumba macho kwa mara nyingine. Catherine alijaribu kumwamsha baba na kumtaka amalizie kauli yake, lakini hakuamka wala kujibu. Muda ule tayari walikuwa wameshafika hospitalini. Chapchapu alimtoa mzee na manesi walimpokea na kumwaisha ndani ya chumba cha matibabu. Catherine na Lewis walibaki nje wakiwa wanawapisha madaktari wafanye kazi yao. Ni dua na sala tu ndo zilikuwa zinahitajika ili kuweza kulinda pumzi ya Mr. Kantangayo. Wakiwa pale kwenye benchi, Lewis alikumbuka kitu cha msingi sana. Catherine, baki kwanza hapa, endelea kusikiliza hali ya mzee. Mimi naenda kumnasa yule mfanyakazi wetu pale ndani. Nahisi hawa watu wameshajua plani zetu zote, hivyo wanaweza wakamtorosha yule binti ili kupoteza ushahidi. Sawa, nimekuelewa, lakini naomba uwe makini babae. Usijali, naenda kurekebisha mambo kisha narudi faster tu. Lewis alianza kuondoka eneo la hospitali na kumwacha Lewis akiwa ameketi kwenye benchi. Catherine alimtazama Lewis kisha akawa amekumbuka kitu. Alimuita Lewis na kumsimamisha. Lewis akasimama kisha Catherine alimpiga hatua na kumfuata. Alipomfikia akamshikisha kitu mkononi kisha akaongea kwa sauti ya chini kabisa. Chukua funguo, nenda pale nyumbani kisha ingia chumbani kwangu. Nyuma ya kabati kuna mlango wa siri, utafungua kisha chukua bastola kwa ajili ya ulinzi. Lewis akapokea funguo kisha akaondoka. Alipofika nje ya jengo la hospitali akampigia simu Dennis. Simu iliita na hazikupita dakika kadhaa ikapokelewa. Dennis, yes boss. Uko wapi? Kwenye mazishi. Ya nani? Du, boss. Mara ushasahau kama James amefariki. Da, achana naye. Sio wajibu wangu mimi kukumbuka hilo. Vipi Asheri yuko hapo pia? Hayupo. Hapana, hayupo. Na Laida? Laida yupo. Okay, sikiliza sasa.
Tukutane nyumbani kwako mara moja, kuna kazi nataka unisaidie. Lakini bosi, unajua bado hatujamaliza mazishi. Okay, kwa hiyo hutaki sio? Hapana bosi. Hiyo sio maana yangu. Sawa basi baki msibani kwa kuwa James ni bora kwako kuliko mimi. Brother Lewis, mimi siwezi kwenda kinyume na wewe. Wewe sio tu bosi wangu bali ni kakaangu. Jambo lako ni jambo langu, kwa hiyo natoka msibani muda huu, njoo nyumbani tunikuta. Okay, nisubiri, nitakuwa hapo kwako ndani ya lisali moja lijalo. Lewis akamaliza kuongea na Dennis kisha akapanda gari na kuanza safari ya kuelekea kwa Catherine kuchukua silaha ya ulinzi. Ndani ya nyumba ya Mr. Morelli alionekanika Zena ambaye ni dada wa kazi akimalizia kupanga nguo zake kwenye begi kwa ajili ya safari. Baada ya kumaliza kupanga nguo alitoka chumbani kwake huku akiwa anaburuza begi. Alipofika sebuleni tu alishtuka baada ya kukutana uso kwa uso na Lewis. Lewis mwenyewe alikuwa amesimama mlangoni huku akiwa anakoki bastola yake. Zena alianza kutetemeka maana alishajua Lewis alikuwa pale kwa ajili yake. Unaenda wapi tena? Mimi siendi popote. Una nifanya sina akili sio? Lewis alianza kupiga hatua taratibu kumsogelea Zena ambaye alirudi kinyume nyume wakitetemeka kwa uoga. Zena alirudi kinyume nyume mpaka alipodondokea kwenye kiti na hapo akawa ameketi. Lewis akamsogelea Zena kisha akamshika kidevu. Zena, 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 msichana mzuri mwenye roho mbaya kuliko mchawi. Hivi Mr. Morelli alikosea nini mpaka ukaamua kumuua kwa sumu? Ukaona itoshi ukataka kuniua na mimi siku ya jana. Sasa sikiliza Zena. Nipo kwa ajili ya kulipiza kisasi cha babangu. Nakupa nafasi ya kusali dua zako za mwisho kabla sija kumwaga ubongo. Hapana kaka Lewis, hapana. Usiniue mimi kaka Lewis. Sio mimi ambaye niliyemuua babako. Kaka Zena aliongea, lakini kabla hajamaliza kauli yake alipokea kofi zito kwenye shavu lake. Fala sana wewe. Sio uliyemuua babangu wakati umetajwa wewe na mloko unatoka kesi sio? Lewis akaongea kwa kanatepeka kwa hasira. Kaka Lewis, sio mimi kaka. Mimi unanionea tu. Unadhani mimi ningeanzaje kupinga amri ya bosi wangu? Hiyo nguvu na kiburi cha kukataa agizo ili hali mimi ni mtumwa tu ningepata wapi? Mimi mnanionea tu kwa sababu ni maskini. Madam Laida ndo alikuwa ananipa sumu mimi niweke kwenye chakula cha baba. Ni Madam Laida kaka. Zena alizungumza maneno hayo huku akiwa anatoka na machozi. Sasa sikilize, nisikilize kwa makini Zena. Kama unataka nikusamee basi uwe tayari kwenda kusimama mahakamani na kuthibitisha kwamba Bi Laida ndo mhusika wa kifo cha Mr. Morelli. Kama huwezi basi kifo pekee ndo kitu unachostahili wewe. Kaka, nipo tayari kwenda mahakamani hata sasa hivi. Nipo tayari kwenda kuthibitisha maovu yote ya yule mwanamke mwenye roho mbaya. Yote niliyoyafanya kwenye hii nyumba sikuyafanya kwa kupenda. Ilikuwa ni shinikizo la Bi Laida. Ilikuwa shinikizo la Bi Laida kaka. Muda ule ule simu ya Zena iliita. Alipotazama kwenye kioo aligundua mpigaji alikuwa ni Bi Laida. Zena alipata mashaka kupokea, lakini Lewis akamtaka apokee na kuweka loudspeaker kisha arekodi maongezi. Hello. Hello Zena, vipi? Umeshaondoka tayari? Hapana, nimegaili siondoki. Huondoki? Kwa hiyo unakubali kwenda kutumikia kifungo kwa kosa la mauaji? Mimi sio muuaji. Muuaji ni wewe Madam Laida. Wewe ndio ulikuwa unanipa sumu niipikie kwenye chakula cha mume wako Mr. Morelli. Kwa hiyo siondoke na nitaenda kuthibitisha ukweli mbele ya mahakama. What? Hivi una akili kweli wewe Zena? Kwa hiyo unadhani kwamba ukisema hivyo wewe utabaki salama? Sisi wote ni wauaji Zena. Na njia pekee ya kuweza kukwepa hukumu ni wewe kwenda mbali kabisa ukajifiche. Lewis akampokonya simu Zena kisha akamjibu Laida. Laida, it is too late. Umechelewa sana Laida, hivyo jiandae kuvuna kile ulichokipanda. What? Lewis. Bi Laida alitaja jina la Lewis kwa kigumizi kizito sana huku akiwa haamini kile kinachoendelea. This is because of love, naambiwa. Ni kwa sababu ya upendo tu. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada kwenye sehemu ya 11. Tukutane katika final episode, yaani sehemu ya mwisho kabisa itakuwa ni sehemu ya 12 kumalizia simulizi yetu tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Because of Love, yani ni kwa sababu ya upendo tu. Mtunzi akiwa ni Silent Killer, Mwita Heridi Souza. Director wewe niko nyuma ya mic. Natumai kama umetufollow kupitia WhatsApp channel yetu pale ya Simulizi Mix, basi umeipata kwa uzuri sana simulizi. Lakini pia kama umeipata kupitia Android application ya SMX app, basi ulipata ki VIP zaidi. Lakini pia katika YouTube channel ya Simulizi Mix tumeipata kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo wote nawashukuru na tukutane katika sehemu ya mwisho kumalizia simulizi yetu tamu ya maisha na mapenzi kwa sababu ya mapenzi. Bye bye.